Kutakuwa milima haitaondolewa, kutakuwa na mito na sitaweza kuvuka. Sio kila
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa uhai ambao ametupa, kwa uzima ambao ametupatia, imegharimu mkono wake. Shukuru wote ambao tumekusanyika leo katika ibada yetu ya Jumapili, na tutaenda direct kwa mahubiri yetu ya leo, na topic yetu ya siku ya leo itakuwa ni trusting God when life doesn't make sense. Trusting in God when life doesn't make sense. Yaani kuendelea kumshukuru, kuendelea kumwamini Mungu hata kama maisha yamekuwa na changamoto nyingi hadi hayaonyeshi umuhimu wowote ndani ya maisha yako. So maandiko yetu makuu tutasoma kutoka katika kitabu cha Mithali. Tutasoma kutoka kitabu cha Mithali ambayo ni Proverbs. Proverbs chapter 3 from verse 5 to 6. Mithali mlango ni wa 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka 6. Maandiko yanasema vipi? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote na tusitegemee akili zetu peke yake. Maana tunapomtegemea Mungu ama tunapoweka Mungu katika mambo ambayo tunafanya katika njia zetu, naye huwa ananyosha mapito yetu. Nitachanganya Kiswahili na Kizungu kwa sababu audience yetu pia kuna watu ambao wengine hawaelewi pia Kizungu. Kuna wengine pia Kizungu pia inawapita kidogo, ni wa Kenya, wengine wako huko, so tutaelewana tu mahali nitasema na Kizungu tunaelewana, mahali na explain pia na Kiswahili tunaendanisha. So nataka tuangalie points 4 kwa haraka haraka, na point ya kwanza ambayo tunaangalia ni ya kwamba God sees what we can't see. Bwana Yesu asifiwe. God sees what we can't see. Yaani kumaanisha Mungu huwa anaona yale ambayo hatuwezi kuyaona. Sisi kama binadamu kuna mambo hatuwezi kuyaona, lakini Mungu anafanya nini? Anayaona. Ndio maana unaposoma maandiko, maandiko yanatuambia kwamba alitujua kabla hatujafanya nini? Kabla hatujazaliwa. Yaani our vision is limited but God is eternal. Bwana Yesu asifiwe. Maono yetu yako na limit. We are limited in our vision, ya kwamba kila mmoja ako na maono. Nasema ya kwamba vision yangu next year ama hii mwaka nataka nijenge nyumba. Vision yangu next year nataka nikuwe nimepata ndoa. Vision yangu next year nataka nikuwe nimepata kazi nyingine. Uko limited pale. Lakini kando na ile kazi, kando na ile ndoa, kando na ile jambo ambalo umekusudia ulipate, Mungu ana maono makubwa, maana yeye ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo anajua maisha yako mwanzo mpaka mwisho.
So tunafaa tuendelee kuamini Mungu hata kama maisha yetu yamekuwa hayana, yanaonekana ni kama hayana umuhimu yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi maono yetu hayapiti maono ya Mungu. Tunakusudia hili na hili na hili, hata kama halitimii, Mungu ana maono makubwa kwetu, na hata kama yetu hayatatimia, ya Mungu yatafanya nini? Yatatimia. Kidogo tutasoma kwa sababu ya hiyo point, tutasoma kidogo tu, nitawasomea kidogo hapa kwa Isaya. Nitaangalia Isaya 55 verse 8 na 9. Maandiko inasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Maandiko inatuambia kwamba mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Sisi tunawaza kama binadamu na yeye anaona kama Mungu. Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Njia zetu binadamu sio kama njia za Mungu. Njia zetu zenye tunatumia ili tupate mafanikio sio kama za Mungu. Wewe binadamu unaweza chukua njia ya mkato, lakini hakuna siku Mungu atatumia njia ya mkato kukubariki. Mungu atatumia njia ile inafaa na atakubariki kwa wakati unaofaa. Wewe unaweza ukaona sasa, ai, mimi ni kama sitawahi fanikiwa, lakini kumbe ile njia yenye Mungu anatumia ni yenye wewe uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenyu. Point number 2, tutaangalia ya kwamba trusting requires surrender. Trusting requires surrender. Yaani uaminifu. Uaminifu kwa Mungu unataka Mkristo aweze kujisurrender kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uamini Mungu, jisurrender kwake. Ndio maana unaambiwa ukitaka kuokoka kuna ile sala tutakupitishia ndani. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimekiri na mdomo wangu ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ni ile unasarenda kwa Mungu. So ndio trust yako ikuwe juu. You need first to surrender to God. So trusting in God means letting go of control. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamini Mungu, lose control yako. Wacha Mungu acontrol maisha yako. Wacha kutrust Mungu na wewe pia Mungu unataka kuanza kucontrol maisha yako. Unapo trust Mungu, mwachie usukani wa maisha yako. Akucontrol uzima wako, acontrol maisha yako, acontrol ndoa yako, acontrol kila jambo ambalo linaendelea katika maisha yako. Sisi kama Wakristo, sio kila jambo we just try to figure it out. Wewe unataka kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yako, you try figuring out ni nini inaendelea. No, sio kila kitu utajua kinachoendelea katika maisha yako, na sio kila kitu ambacho kinatendeka kwa maisha yako utakuwa na majibu. Mengine wachia Mungu. Wakristo tumechukua kujibebesha mizigo mizito. Hey, mimi nataka nijue. Wengine wanatembea, ndo maana mtu anaacha hata pasta wake, anaingia kwa milango ya wachawi kusudi tu anataka kujua, anataka kujua. Kujua sana itatusaidia. Tuachie Mungu, mengine Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia kitabu cha Zaburi, 37 mstari wa 5, maandiko inasema hivi: ukimkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumainia Mungu na kumkabidhi njia zako, naye atafanya nini? Naye atatenda mambo makuu ndani ya maisha yako. So unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuamini Mungu peke yake. Aya, point number 3. Faith is proven in waiting. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani inathibitishwa katika kungoja. Ngojea Mungu. Bora Mkristo, you are doing the right thing.
Unatembea katika njia za utakatifu, unaomba, una work hard, wewe jua kila kitu itakuja kuwa sawa. Ngoja, omba, omba Mungu, niko kazi sasa, nafanya kazi ya ngiri 10, nafanya kazi ya ngiri 6, nafanya kazi ya ngiri 20, lakini Mungu nakusudia kazi kubwa. Ukisikia kazi, we apply, tuma documents zako, apply, apply. Siku moja hivi utapigiwa simu, utatetemeka. Ile tu ku apply, hivyo ndo utaitwa interview na hivyo ndo utapita na utapata promotion. Bwana Yesu asifiwe. So faith is proven in waiting. Tunafaa tungoje, tuwe wavumilivu, lakini Wakristo wengi hatutaki kuwa wavumilivu. Wengi tunakimbia huku na huku, tunakimbia kwa waganga, tunakimbia huku na huku, kanisa baada ya kanisa. Hatutaki kungoja. Ukisikia kuna mahali wanapeana maji ya baraka, atiwa maji ukinyunyuzia hivi biashara yako, wewe utauza kwa mwezi moja, utauza kama uko na duka ufungue wholesale. Nakwambia watu wanamwagika huko. Mtu anasema hiyo maji chupa moja ni 5,000. Nakwambia atauza mpaka zingine zitumane. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanataka duka zao zigeuke zikuwe nini? Zikuwe wholesale. Hawataki kungoja. Ajui duka inafaa ichukue kama ni miaka 5 igeuke wholesale. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka igeuke na miezi 6, anataka igeuke na mwaka moja. We should wait, be patient. Hata kusema nimefanya kazi miaka 2 kwa hii kampuni, mimi sioni kama nitawahi toka hapa. No, don't lose hope. Omba Mungu, as long as you are doing the right thing, you fast, you pray, and you walk in the ways of the Lord. One day, one time, kutahitajika supervisor, kutahitajika mtu wa kusimamia wengine, kutahitajika mtu wa kushikia mdosi anaenda leave, na hivyo ndo mdosi hatawahi rudi. Hivyo ndo utabaki hapo, na hivyo ndo utainuliwa na hutawahi amini macho yako. So point number 4 ambayo ni ya mwisho, tunasema ya kwamba God always fulfills his promise, ya kwamba Mungu huwa ana fulfill ile promise anatupatia ndani ya maisha yetu. Tuko na mifano kadhaa katika maandiko. Tunapoangalia, tunaangalia watu kama akina nani? Tunapoangalia hiyo, tuangalie watu kama Abraham, tuangalie watu kama Joseph. Bwana Yesu asifiwe. God always fulfill his promise. Joseph ndo ule alichukuliwa na brothers zake akatupwa, akachukuliwa, akanunuliwa, akapelekwa kule, pia akaekelewa, akaenda akafungwa kwa gereza kule. Akiwa gerezani kule, huko tu ndio Mungu alimtoa, na mara moja tu katika kufafanua maono, hivyo ndo alikuja akakuwa prime minister, na maisha yake ikafanya nini? Ikabadilika. Alingoja. Alikuwa na maono kubwa, lakini alipitia. Alipitia gerezani, alipitia kuuzwa utumwani, lakini mwishowe alikuja akameet destiny yake katika kuhangaika kwake. Tunaangalia Abraham. Niko sure kama Abraham angekuwa hii wakati wetu, angekuwa asha lose hope. Angekuwa ashatembea huko nje, ametafuta bibi mwingine, amezaa watoto, si ndio? Lakini Abraham alingoja. Nasikia walizaa watoto wakiwa wazee. Isaac alizaliwa kama watu ni wazee, kwa kumwaminia Mungu. So sisi tunafaa tungoje, ngojea Mungu, ngojea Mungu. Najua tunang'ang'ana, wengine tunalia ndoa, wengine tunalia watoto, wengine tunalia kazi, wengine maisha ni ngumu, lakini tuombe, tufanye kazi, let's work hard and wait for God. Najua Mungu atafanya nini? Mungu atatenda. Hata kama itachukua muda, Mungu atafanya nini? Atatenda. So delays zisikuje kutufanya tupoteze moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kudelays hazimaanishi Mungu ametunyima. Hizo delay ni delay ziko kawaida kwa maisha. Hiyo ni process ya maisha ya binadamu, lakini mwishowe Mungu huwa anakuja kutenda. Bwana Yesu asifiwe. So katika in conclusion, ndasema aje? In conclusion tutamalizia hivi. Vile tu tulianza ndo tutamaliza. Tutamaliza kwa kusema when life doesn't make sense, keep trusting in God. When life doesn't make sense, keep trusting in God. Yaani wakati unaona hii maisha ni kama hakuna mahali inatoka na inaenda, ni kama huna mwelekeo, ni kama tena vision zako zote zimefail.
Sasa huna hata mpango tena, ukiuliza next year unataka aje, unasema ai, zote nilipanga zilianguka, mie niko tu. Hapo Mungu wako. Endelea kumwamini Mungu, na najua Mungu siku moja atakuja kukuinua. Kuna watu wengi sana wako hapo nje wanahangaika. Kuna wengi sana wametucheka, wametukejeli. Najua wako huko wanatuongeleanga vibaya. Mimi nikiwa mmoja wao naongelewa vibaya. Wewe hapo mwenye unanitazama pia wewe unaongelewa vibaya. Wewe mwenye uko tuko na wewe hapa kanisani, pia wewe kuna watu wanakuongeleanga vibaya. Haka kasichana hakatawahi songa. Haka kakijana hakuna mahali kataenda. Hawa wataishi tu maisha ngumu. Hawa watahangaika. I'm telling you. Jifanye kiziwi. Usisikize, jifanye wewe usikiangi. Usisikize hiyo maneno, isikuaffect, wachana na wao. Siku moja hivi kitu itatendeka, watashangaa ukikula na wafalme. Kitu itatendeka, maisha yako itabadilika. So natumaini kuna mtu hapo nje nimepatia moyo na hayo maandiko ya leo. Kuna mtu hapo amepoteza moyo, lakini leo nataka apate moyo, apate nguvu, apate imani ya kusonga mbele. Usiangalie madharau yenye watu wamekudharau, usiangalie yale yote ambayo unapitia, lakini mwachie Mungu na ukamtumainie Mungu. Nami najua Mungu atatenda yote na atazidi kutulinda na kutubariki. Kwa wale ambao wamenisikiza, wacha Mungu akazidi kuwabariki na akazidi kuwalinda. Kwa wale ambao tuja subscribe, tafadhali wacha tukaweze kusubscribe katika chaneli yetu na tuendelee kushare link ya chaneli yetu ili pia watu wengine wakabarikiwe. Tusiwe wachoyo wa kubarikiwa peke yetu, tubarikiwe tuwa wengi. Na kwa hayo machache, wacha Mungu awabariki hadi tutakapopatana tena wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom.